Tunaanzia masuala ya afya ambapo maambukizi mapya ya virusi vya HIV yamepungua kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita. Haya ni kulingana na ripoti ya athari za HIV nchini ambayo inaonyesha kaunti za eneo la Nyanza zingali zinaongoza kwa visa vingi vya maradhi ya UKIMWI. Sam Gituku anatuanzishia taarifa zetu usiku wa leo.
Kuenea kwa virusi vya UKIMWI nchini kumepungua kutoka asilimia 5.6 mwaka 2012 hadi asilimia 4.9 mwaka 2018, ikikadiriwa sasa kuwa idadi ya watoto walio na virusi vya UKIMWI ni 139,000, wanawake wakiwa wameathirika maradufu wakilinganishwa na wanaume. Idadi ya maambukizi mapya ya ugonjwa huo pia imepungua kwa kiwango kikubwa na kufikia visa 36,000 kila mwaka ikilinganishwa na visa zaidi ya 100,000 mwaka 2012. Hata hivyo, kaunti za eneo la Nyanza zingali zinaongoza kwa visa vya HIV na UKIMWI. Kaunti ya Homa Bay ikiongoza kwa asilimia 19.6 huku Kisumu, Siaya na Migori zikifuata kwa karibu.
We have reduced it from 27.6 to 19.2. It's not a mean achievement. We have increased comprehensive care centers so that people can be able to access them, to be able to be checked, to be tested. And if you have found that you have got that disease, you should not be worried. Go for, pick up your medicine and take them.
What is happening in my county, for example, is that some people became complacent about HIV, knowing that ARVs are there anyway. So you find that people who should not really have been infected get infected because it's complacency.
Eneo la kaskazini mashariki likionekana kupungukiwa zaidi na visa vya maambukizi ya HIV, hivi kwamba kati ya wote waliohojiwa na kupimwa katika kaunti ya Garissa hakuna aliyepatikana na virusi vya HIV. Hata hivyo, kaunti za Turkana na Kisii ni baadhi ya maeneo yaliyo na ongezeko la kuenea kwa virusi vya HIV. Watafiti wasibaini kinachosababisha hali hiyo. Na huku jitihada za kukabiliana na makali ya HIV zikizidi, taifa lingali kutimiza malengo ya Umoja wa Mataifa ya kufikia asilimia 90 ya watu walio na virusi na wanafahamu. Kwa sasa ni asilimia 79.4 walio na virusi na wanafahamu, wengi wao wakiwa wanapata matibabu na kufaulu kupunguza makali ya virusi hivyo. Kwa jumla, asilimia 71.7 ya waathiriwa wa virusi vya HIV wamefaulu kupunguza makali yake, wanaume na watoto wakibaki nyuma kwa asilimia 65.1 na 48.3 mtawalia. Watoto wengi walioathirika wakishindwa kumudu ukali wa dawa za HIV. Ni dhahiri vita dhidi ya virusi vya UKIMWI vinaendelea kunoga na kuzaa matunda kadri miaka inavyosonga, lakini changamoto ingalipo, hasa katika kudhibiti maambukizi kati ya vijana na wanawake. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.